Vijana na complain kuwa ajira zinatokezea, wanasiasa wanapeana watu wao ama wanapeana watu wenye umri umepita kuliko wale vijana, na yetu walisema wataangazia masuala ya vijana.
Viongozi wa vijana kutoka kaunti ndogo za Changamwe na Jomvu jijini Mombasa kwa pamoja wamefichua kutoridhishwa kwao na serikali tawala, haswa kwenye utekelezaji wa masuala ya vijana. Vijana hao wanadai kusalitiwa na viongozi waliowachagua, huku sasa wakisema wakati umefika wanasiasa wote nchini kutekeleza ahadi walizotoa kwa vijana ambao ndio asilimia kubwa ya Wakenya. Shinikizo hili linajiri ikiwa ni mwaka mmoja baada ya wanasiasa hawa kutoa nafasi mbalimbali serikalini.
Sana walitudanganya sisi kama vijana, walimanipulate akili zetu kuwa maisha yatakuwa vizuri.
Mlizunguka mkatupatia ahadi, mkapatia vijana ahadi, ambapo pia kama mliwaspoil akili zao, wakawa na matumaini kwa nyinyi. Sisi kama wazazi inatuuma sana kuona wale watoto wakiwa katika zile hali.
Na tukiongea leo hatuongei kwamba ati ni kiongozi mmoja, tunazungumza vile nini opposition zote ambazo zilipiganiwa kuanzia world level mpaka national, mpaka kwa president kule.
Kuanzia serikali kuu mpaka serikali ya county jaribu kuwajibika katika zile sera ambazo iliahidi, ili kuzuia kuwepo na fujo, ili kuzuia uporaji wa mali za watu, ili kuzuia uhuni.
Vile vile vijana hao wamelitilia mkazo swala la ajira na mpango wa kuwezesha kama dharura mno, wakidai wakati wa ahadi hewa umepita na sasa wanastahili kutumikiwa na viongozi waliowachagua.
Tukiendelea na hii trend, miji yetu itakosa amani kwa sababu rate ya uhalifu utapanda kwa rate yenye haitaeleweka hapa Changamwe constituency. Vijana sasa wanashikia watu visu, kisa na maana wamekuwa idle na wamekosa mahali pa kupata kipato chao cha kila siku.
At least kuwe na empowerment center zaidi mtaani, na hizi empowerment centers pia ziwajibike ili
Manze hatuna kazi, tunazunguka hii mtaa, mtuangalilie, hata mtu support hizi ma institution, hizi friendly center, youth friendly center, mtusaidie juu hapo ndio tunategemea.
Tunampa kongole gavana wetu wa Mombasa, alijaribu kuleta ile kitu inaitwa Mombasa Yangu. At least ilikuwa imepunguza kidogo uhaba wa vijana kupatikana katika hali potofu potofu.
Aidha, viongozi hao wa vijana wameipa serikali asilimia 30 pekee kwa utekelezaji wa ahadi zake kwa vijana, sababu kuu inayochangia asilimia hii wakidai ni kutopatikana kwa wanasiasa wanapohitajika.
Waheshimiwa, angalieni vizuri, muingie mashinani muone changamoto tunazopitia. Si kwamba wakati ule mnataka kiti mko watamu, mko wazuri, lakini ikifika wakati wa kutekeleza hatuwaoni.
Kusema la ukweli, viongozi wamefail, na kama ni kurate percentage ambayo wamefanya kazi mpaka sasa ni asilimia 30.
Our MCA is a youthful MCA, lakini unfortunately ni kama amedisappear. Issues zenye vijana na raise daily zimekuwa ziko addressed to the right person.
Kwa upande mwingine, wamewakosoa vijana ambao wamedai baadhi yao ni wavivu na badala yake wanapaswa kujituma zaidi.
Vijana wengi ni wavivu kujituma, hawataki kujituma, na ukielezwa utoe makaratasi pia hauja qualify, then una select kazi. Tusingojee kushikwa mkono upelekwe Kenya Port, upelekwe KPC. Kaa, angalia mtaa wako, imagine nini unaweza kufanyia mtaa wako yenye itakupatia kipato hapo hapo pale ulipo.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Joseph Lewa.